Bali pia akasema Abdullah ibn Dilami rahimahullahu ta'ala ya kwamba balaghani anna awwala dhihabu ad-din tarku sunna, nimefikiwa mimi na ilmu kwa walionitangulia kwamba cha kwanza kuondoka katika dini, yani dini kupotea katika maisha ya watu, watu wakawa hawana dini, ni watu kuanza kuacha sunna. Yani watu hawatoacha kuswali, watu hawatoacha kwenda haji, watu hawatoacha zaka, watu wataanza kuacha sunna kwanza. Yadhhabu dinu sunnata sunna, itaondoka dini katika maisha ya watu kwa kuacha sunna moja baada ya sunna nyingine. Kama yadhhabu alhablu quwwata quwwa, kama kamba inavyoisha kwa kuregea kiuzi kimoja baada ya kiuzi kingine. Kinunua kamba yenu nzuri mpya dukani, ukapewa uikate wewe, kama huna mazoezi huwezi kuikata ile kamba, na itakuachia athari katika mikono yako, na itakuwa ni ngumu sana. Lakini iweke ile kamba pale, ifunge, ikawakiwa na jua, ikanyeshewa na mvua, alafu iangalie inapokwenda ile kamba inakwisha. Utaona imekuwa ilikuwa nyekundu, mara sasa inabadilika rangi, inakuwa na weupe, mara inafikia hatua inakatika hata pasina kushikwa na mtu, yenyewe tu imekatika. Umekuja upepo tu ukaikata. Na ndivyo watu hawa katika dini wanavyoondoka hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anaanza, wanaacha sunna ya kwanza, wanaacha sunna nyingine, wanaacha sunna nyingine, mpaka unakuwa sasa unafika mahala ili umjue mtu amuulize, Sheikh anaitwa nani wewe? Naitwa Abubakar. Ala, kumbe ndugu yangu eh. Wamjua kwa sampuli hiyo. Sijui kama hapa kwenu ishafikia hiyo hatua. Kuna baadhi ya watu huwezi kumjua hata ufanyeje, mpaka umsogelee karibu. Na kuna wengine wanajulikana siku ya Eid. Hivi wewe pia mwenzetu? Mimi ndio bwana, baba yangu pia alikuwa shekhe fulani, mama yangu alikuwa hajati fulani. La haula wala quwwata illa billah. Imekuwaje mpaka ukawa hivi? Maisha tu. Maisha tu, hamna kingine. Lakini kwa nini? Kwa sababu ilipuuzwa sunna na watu hawakujua kwamba sunna ndio dini. Mnakumbuka maneno ya Imamu al-Barbahari, al-Islamu huwa sunna was-sunnatu hiya al-Islam. Uislamu ni sunna na sunna ni Uislamu. Ukivitenganisha hivi viwili, wewe umeshapoteza huo Uislamu. Na nani aliyoingia katika Uislamu kwa kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah pasina kusema wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, ikakubaliwa shahada yake? Kwa nini mwatenganisha vitu hivi viwili? Kwa hivyo kupuuzia sunna na kudharau sunna sio jambo dogo, na wala si jambo ambalo watu watakikana walipuuze na waalimu walione kwa wanafunzi kuwa ni jambo la kawaida. Hapana, kwa sababu kupuuzwa kwa jambo hili, tuelewe ya kwamba ndo kizazi kinakwenda kinapotea kwenye dini, kinakosa dini. Halafu inafikia hatua sasa watu wanabakia ni majina yao tu ndo alama ya dini yao.